Naomba uwe shahidi hapo. Umesikia lakini eh? Maana hawakawii kunirushia maneno bana kwamba mimi nimesema tajiri aondoke.
Nyuma mwiko sisi tulishawafuatilia sana maneno yao. Wanataka tajiri aondoke, Mo aondoke, Mo afanye. Lakini na sio yeye tu. Pia kuna mashabiki ambao na wenyewe wanakuja wanataka tajiri aondoke, tajiri aondoke. Lakini kuna swala la kujiuliza hapa. Sisi tunachokililia sio kwamba tajiri aondoke, kwa sababu tajiri huyu ashafanya mazuri pia.
Wewe hutaki tajiri aondoke.
Tunajiuliza kama aliweza kufanya mazuri kipindi kile, wanashindaje kufanya mazuri tena kwa kipindi kama hichi? Shida ni nini?
Tumalize tu. Kwa hiyo wewe tajiri hutaki aondoke.
Tajiri waboreshe pale walipokwama tu.
Asiondoke.
Asiondoke. Waboreshe pale walipokwama basi. Tajiri kuondoka ni yeye mwenyewe kwa ridhaa yake. Sasa mimi nilipofika kama kuna sehemu anahitaji mabadiliko, anatuacha mikono salama, basi mimi naamua kuacha mikono salama na ikabidhi timu, najua itaenda mikono salama. Ni hivyo. Lakini sio kusema kama ondoke kwa ajili ya maneno yetu sisi. Sisi tunajua ni maneno ya watu wa nyuma mwiko.
Sawa, umesikia wenye Simba yao wanakuambia hivyo. Mzee wangu kwanza shikamoo.
Marhaba za leo.
Heri. Wema kabisa.
Kwema, Mungu ni mwema
Naona utulivu ni mkubwa sana mzee wangu. Nasikia maneno ya vijana lakini.
sana, ukizingatia na engo ambayo wapo Yanga, utulivu lazima uongezeke.
Sawa, naomba busara zako kwenye mvutano wa hawa vijana. Hao wanasema tajiri aondoke pale Simba itakuwa suluhu, wengine wanasema abaki. Maneno yako kwa busara. Wewe unasemaje?
Kuna maneno ya kishabiki na kuna maneno ya mpira. Ili la tajiri aondoke, ili la kishabiki, lakini imekaa kishabiki zaidi, lakini huwezi kusema tajiri aondoke, unakuwa kama umesahau aliyoyafanya.
La kishabiki hilo.
Hiyo sio busara.
Hiyo haukubali nayo hiyo.
Hiyo sikubaliana nayo hata kidogo.
Hiyo umeikataa hiyo.
Kweli mimi niko nyuma mwiko, lakini hiyo la Mo aondoke, la kitoto hilo.
Hiyo umeipangua hiyo. Au ni mbinu zako mzee wangu wewe, kwa sababu wewe nyuma mwiko unataka
Hilo limekaa kishabiki shabiki sana.
au mbinu zako hizo.
Tena kuna wakati zile jokes za mpira ndio huwa zinachukua nafasi yake. Unajua mara zote timu sio ipenda huwezi kuitakia mema. Sasa katika kujumlisha na jokes kama hizo kwamba tajiri aondoke ni jokes kusema kweli.
Ndio inazaa kauli hizo. Sawa bana, Young Africa wamesajili Allan Okello, wenyewe kule Uganda wanamuita Starboy. Yani kijana nyota. Mtu fulani ambaye anatazama pengine anaenda kuwa icon ya soka la Uganda. Ametoa Young Africa. Wewe kwako usajili wao kwanza umeupokea vipi na unadhani pengine kwa ligi yetu ya Tanzania ilivyo, anaweza akawasaidia Yanga?
Ukirudi kwenye vipengele vya usajili, usajili ni kamari. Hakuna usajili ambao unakuwa 100%. Ukifuatilia mipira kuna watu kwenye vilabu walikotoka walifanya vizuri kuliko Allan Okello. Walikoenda walifeli. Namkumbuka kijana wangu wa Chelsea alienda Real Madrid.
Eden Hazard.
Yani alikuwa tegemeo Chelsea. Alipoenda Real Madrid amesugua benchi mpaka kesho kutwa. Kwa hiyo kukufeli kupo. Kupo na sio yeye tu. Hata usajili wa kila mwaka wanasajili wachezaji wa 5, 7, wanafanya vizuri wawili, watatu. Hivyo ni vitu vya kawaida kwenye mpira. Kwa hiyo
Okello anaweza kafeli pia, ni kawaida.
sitaki kuzungumza chochote kuhusu Okello. Pengine tumuombe Mungu.
Tumuombee.
Tuombe Mungu.
Sasa wana Yanga wamuombee au watu wote hadi wa Simba?
Ya wana Yanga muombe Mungu. Tunataka mazuri. Maki hatumuombei shetani, tumuombea Mungu, tunataka mazuri.
Basi sawa. Hapo nakuelewa vizuri mzee wangu. Unaitwa nani kwa majina?
Edward Muhando.
Edward.
Edward Muhando.
Sawa, tumalize mzee wangu Edward. Vipi suluhu ya Simba sasa matatizo yale? Wewe unadhani kwa sababu umekataa pale tajiri asiondoke. Sasa ili wajitibu matatizo yao vipi? Yaani vipi?
Simba
Au hawaponi?
bwana huwezi kuwasemea. Sioni lugha sahihi ya kusema labda wafate hili, kwa sababu na wenyewe wamekuwa hawana misimamo. Simba sasa hawako kitu kimoja. Hizi lugha za kocha hafai, uongozi haufai, zitaendelea kuwepo. Na hasa ukizingatia kama sisi nyumba mwingo tunaendelea kufanya vizuri, ndio inawachanganya Simba. Kwa hiyo hulioni sahihi kocha aondoke, uongozi haufai, wachezaji hawajitumi, haya mambo yataendelea.
Kwa hiyo ukisema kama ni mgonjwa, tuseme Simba ugonjwa wake ni kama hauna tiba hivi haraka haraka.
Ndio maana nikasema siwezi kusema lolote kwa sababu haieleweki.
Yaani Simba ni kama wanaugua ukosefu wa kinga mwilini.
Maana wakati unataka kuamini wachezaji hawajitumi, Inakuja lugha baadaye, viongozi hawafai, yani hawana umoja.
Haeleweki.
Baadaye sema tajiri hafai. Sasa kidogo na sisi mtu anayeona mbali anaona kabisa hawa hawana msimamo. Ingekuwa linatajwa moja kusema wapambanie hilo and then walitibu. Lakini sasa anatajwa karibu mambo mane, wachezaji hawajitumi, kiongozi haufai, sijui Mo aondoke.
Mkanganyiko tu.
Itachukua muda.
Vipi na kwenye mbio za ubingwa wamo hawamo? Unaona timu ambayo inaweza kuwa challenge zaidi, unaiona timu gani kati ya Simba, Yanga, Azam na
Mimi ni kusema kweli, asilimia za Simba kuchukua ubingwa ni chache.
Kama ngapi?
Hiyo inaweza kawa labda 40 kwa 60.
40.
Asilimia 40.
Alafu 60 ndo za nani, za Yanga?
Yaani 60 hapo ni ya Yanga.
Alafu za Azam zinakuwa ngapi?
Au chache zaidi.
Hawana.
Mpira wa Simba na Yanga shehe, kama unaujua, sio tu kuwa na kikosi bora ndo unachukua ubingwa. Ina vitu, mpira una vitu vingi.
Kwa hiyo ukiwatazama wale Azam mbali na kikosi bora hawana sifa nyingine za kuwa mabingwa.
Nakwambia kama ungekuwa unafuatilia mpira, na kocha mmoja Chelsea aliwahi kusema, Mourinho alikuwa anamcheka Arsene Wenger. Anasema unafundisha timu ambayo haina pressure. Kwa hiyo pressure ya mashabiki na pressure ya viongozi na pressure ya wachezaji, hicho kitu Azam hakipo.